Yes, kwa mapambano yalivyo makali, unastahili kwenda vacation, unastahili kwenda mapumziko. Sasa utofauti ni huu, kuna ile mtu anaenda vacation kwenye mahoteli wapi, Zanzibar, nje ya nchi, na yule anaenda vacation mapumziko yake, yeye anaenda mkoa ambako anaenda kukutana na wazee, anaenda kukutana na ndugu na jamaa. Huyo amegain mara mbili. Kwanza amepumzika, amerefresh mind kwa kukutana na watu ambao muda mrefu hajawahi kuonana nao. Pili, unapokea baraka nyingi sana, yaani kuna baraka unazipokea wewe kwenda ile mkoani kuwasalimia wazee na ndugu na jamaa, alafu unapata kitu kingine cha nyongeza cha tatu ambacho ni unakukumbusha uhalisia wako wewe ulikotoka, mazingira yake, unatoka ukiwa ni mtu mpya. Cha tatu inakuongezea unakuwa ni mtu mwenye nguvu ya kupambana unapokuja kupambana tena, yaani unakuja ukiwa na nguvu zaidi ya ile, unakuwa na morali na monkali ya hali ya juu. Kwa hiyo nakusihi ukipata chansi kikupendeza hata siku mbili tatu, fanya hivyo, utanishukuru sana. It is me Focus Jewel, Home of Jewel. Karibu sana dukani kwetu tukuhudumie kwa mizigo mipya na ushuka yote uweze kunufaika nayo. Cheers.